Sam'i wa haddul basr, limitation ya kuona na limitation ya nini? Kusikia. Binadamu anatofautiana. Shekhe, unajua annasu shatta idha ma anta dhuktahum la yastawuna kama yastawi shajar. Watu wako aina mbalimbali, ukitaka kuwalinganisha hawalingani kama wanavyolingana miti. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Zarqa, alikuwa anaweza kuona kilomita 1000, umbali wa kilomita 1000. Eagle si ndio anaweza kuona kilomita 1000, au shark, samaki wa bahari, papa anaweza kuona kilomita zaidi ya 1000 bwana. Mmoja wapo alikuwa ni Zarqa. Alafu sio huyo tu, kuna yule Katada bin Nu'man alipopata tatizo la jicho katika vita ya Uhud, jicho lake sikuwa naning'inia, Mtume akaja akalikamata likarudi, kuliko operation inayofanyika Muhimbili, kwa sababu lilirudi na akawa macho yake anaona kuliko anavyoona Zarqa, kuliko anavyoona Zarqa, likawa na nguvu na macho yake mawili yakawa anaona kuliko Zarqa. Ni kuonyesha watu wanatofautiana katika kuona. Ukisoma tafsiri ya Qur'an kwenye Hasha Tusawi, kuna yule anaitwa Bal'am bin Baura, alikuwa anaweza kuona kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Pale alipokaa anaona arshi, lakini nayo ikamtia kibri akaangamia. Aliangamia. Soma Qur'an, ipo. Kwa hiyo limitation ipo kwenye kusikia, kwenye kuona, lakini kuna watu Mungu anawapa mazidi, anakupa ziada. Kama huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa ziada. Ye Mtume sallallahu alaihi wasallam akikuswalisha huko hana haja ya kugeuka kwamba sawu sufufakum. Yeye anaona kisogo chake kinakuona. Haina maana kwamba alikuwa na macho huko, anaona.
Sallu ala nabi.
Mtume akilala anakuona. Ye mwenyewe alimwambia Bibi Aisha, maana alikuwa kwa Bibi Aisha akakaa hivi anasinzia. Wewe mbona unasinzia? Sasa usicheze na mimi.
Sallallahu ala Muhammad.
Yanalala macho yangu, haulali moyo wangu.